Waziri wa Afya Aden Duale ametaka taasisi za usalama mjini Garissa kuwachukulia hatua kali watu ambao wanashukiwa kuwa sehemu ya magenge hatari ambayo inayohangaisha wakazi mjini humo licha ya hadhi yao katika jamii.
Mtazamaji, haya yanajiri huku polisi wakifanya msako kukabiliana na vijana ambao wamekuwa wakitumia visu kuwatishia wakazi na kusababisha malalamishi kuhusu ukosefu wa usalama.
Mwanahabari yetu Yagina Mbeka sasa anatupakulia taarifa hiyo pamoja na zinginezo katika mseto wa taarifa kutoka pembe mbalimbali za nchi.
Pale hamkuona.
Ni katika uzinduzi wa mpango wa pili wa Nyota ambapo kiongozi huyo alitaka polisi katika eneo hilo kuongeza shinikizo, kufanya misako zaidi na kuhakikisha kuwa Wakenya mjini Garissa wanaendelea na shughuli zao bila wasiwasi ya magenge hayo. Haya yakijiri baada ya kamishna wa eneo la kaskazini mashariki kuapa kutokubali vijana hao wadogo kuendelea kujitawala.
Wale ambayo wako na visu na ukora na bodaboda, you must deal with them regardless of who they are. Hata kama ni ndugu ya waziri, shika yeye.
Aliwataka wanasiasa waliohitilafiana na juhudi za kukabiliana nao kuacha vyombo vya usalama kufanya kazi hiyo, akitumia nafasi hiyo pia kumpigia Rais William Ruto debe.
For the first time, the only president who will campaign in the next election tangu Kenya imeanza using his manifesto will be only President William Ruto. Vijana ameleta Nyota bilioni 5, vijana karibu 120 ya kwanza pamoja na saizi karibu 300,000.
Mawakili kutoka Thika na Kiambu wameitaka mahakama kuharakisha kesi zinazohusisha mauaji ya mawakili, wakidai muda mrefu wa kushughulikia kesi kama hizo zinawatia mawakili wengine katika hatari na wasiwasi ya kutekeleza kazi yao. Mawakili hao walikuwa wakiandamana kwa sababu ya vifo vya mawakili Edward Muthee na Esther Wairimu ambao miili yao ilipatikana Athi River na Juja mtawalia. Walimnyoshea kidole cha lawama mkuu wa polisi nchini Douglas Kanja, wakidai alikuwa amefeli kuwalinda.
We are asking the court to make sure when these matters come before the courts, they are expedited. We want to see convictions. We want to see justice for advocates.
Bring us to speed with what is happening. Take up your responsibilities the way the law requires you to.
Maandamano sawia na hayo yalifanyika huko Machakos, mawakili waliokuwa na riboni za zambarau wakitaka uchunguzi wa mauaji ya mawakili hao wawili kuharakishwa na wahusika kukamatwa.
The circumstances surrounding these killings have created deep concerns within the legal profession and among the public. If these acts were intended to silence, intimidate, or instill fear in advocates carrying out their constitutional duty, then they constitute a direct attack on the rule of law and an administration of justice.
Huko Lodwar, wakazi wapatao 500 wanaoishi katika kambi ya wakimbizi wa ndani kwa ndani ya Canaan wamenufaika na chakula cha msaada kutoka kwa mhisani na msomi wa kaunti ya Turkana. Chakula hicho kikiwalenga wakongwe, walemavu, mayatima, kina mama wajawazito na pia wajane.
O mama ilikuwa anaumia, lakini yeye Mungu akaingilia ndani yake, akakuja amesaidia o mama.
Siwezi kula chakula na jirani yangu analala njaa. Siwezi kukula chakula mimi nishibe na watu wa Mungu wanalala njaa. Ndiposa leo nilikakuja hapa Canaan kwa sababu hapa kuna vulnerable people.
Serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali sasa yanaombwa kuwasaidia wanaokabiliwa na njaa, kwani makali yake yameanza kuhisiwa eneo hilo. Ugena Mbeka, NTV.